Dunia iko busy, inashindana, inafanya haraka kabla Yesu hajarudi. Agenda ya dunia ni kupunguza watu wasizaane, kwa sababu watu wakiwa wengi ndio wanaongezeka sana. Wakiongezeka sana, hela zinakuwepo, kuwaua na kuangamiza inakuwa ngumu, kwa sababu katikati ya watu wengi waliozaliwa wenye akili ya kimungu ni wengi mle. Kwa hiyo dunia inatafuta kupunguza watu wenye akili. Kwani wewe hujawahi kusoma? Kasome Biblia vizuri, umuone Musa wakati anataka kuzaliwa. Mtu huyu, mtu wa Mungu anataka kuzaliwa. Ile kabla hajazaliwa, shetani amekwisha kuona Musa anazaliwa kwa ajili ya kukomboa. Alafu ghafla anakimbia kwenda ikulu ya Farao. Alafu inatungwa sheria, watoto wa kiume, sio wa kike, wa kiume watakaozaliwa kuanzia mwenye mwaka mmoja na kuendelea, sijui zero, kuanzia mwaka mmoja wauawe, wachinjwe. Sheria inatungwa kabisa. Anayelengwa sio watoto wa kiume, anayelengwa analengwa mkombozi Musa atakayekomboa watu wenye matatizo, ndiye anayelengwa, kwamba atakaposhuka tu na yeye anapita anakuta sheria imetungwa na mlenga namna hii. Kwa hiyo kwa nini sisi mitume tunafahamu nyakati za mwisho wanazaliwa akina Elia, wanarudi mara ya pili, watumishi wenye power wakisema mashetani wanapata mafua, uwepo wao tu dunia inateseka. Kwa hiyo zinatungwa sheria mapema kabla hawajaja. Sasa sema nyakati za mwisho wanakuja wahubiri matata. Ndio maana unaona sasa hivi manabii wengi sijui nini wanatokea. Hao manabii unaowaona sasa hivi wamekuja hawa, hizi ni sampuli namba moja zimekuja. Kuna zile sampuli za mwisho zenyewe zitakapokuja tu zikisimama hivi ni shida, hautazijua kwa sababu zinakula chips kama wewe, zinakula chips kama wewe, wanakula chips kama wewe, wanaoa kama wewe, wanapenda wanawake kama wewe. Maana yake mnapofushwa, unawaza mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu gani wa namna hii? Shauri yako. Maana wanakuja watu wawili, mmoja ni Yesu, wa pili ni Yohana. Yesu amekuja baada ya Yohana. Yohana amekuja, amefanyika kwa mtego. Amekuwa hafungi, amekuwa anafunga, anaonekana ni mtu mwenye adabu, mwenye heshima, anajitenga na mambo mengi, anakaa porini, anakuwa mtu smart. Watu wakasema jamani, wakamfuata, wakamwambia sasa tufanyeje? Anasema msionee watu, pendeni watu hivi hivi na hivi na hivi. Baada ya hapo akasema kuna ambaye yuko nyuma yangu anakuja, ana nguvu kuliko. Wakasema kama huyu ni mtakatifu namna hii anayekuja basi ni hatari. Wanashangaa anayekuja anakaa na walevi, anakaa na makahaba, anaitwa Yesu. Alafu anamwambia mimi ndo Jehova. Ndio wakapofuka kabisa. Anakaa na walevi, unatuambia wewe ni Kristo. Alafu anakula na kunywa. Yaani ukikuta meza ya Yesu amekaa hapa, meza ile iko hivi. Ukimkuta amekaa hapa anakunywa, anakula, unaweza ukasema mpumbavu. Marashi anayopaka ya gharama. Mpaka Yuda anamwambia Bwana, uza, maana hapa ni milioni 100, tuwapelekee maskini chakula. Anasema maskini si mnao siku zote,